Hii ni Tizo Media, mimi naitwa Tizo. Leo kama kawaida bwana, kama hujasubscribe kwa channel yangu ya YouTube bwana, fanya hivyo kwa support pale, alafu tunafanya maonyama kawaida, usio. Nikwambia mazee, yani hii wiki nzima niko Diani tu na wanangu wengi sana, usio, lakini pia nimebahatika kupiga story na mwanangu bwana anaitwaga KELECHI Africana Mabwi, yuko mitaa ya Diani. Yaani by the way watu ambao hawajui kwamba huyu jamaa yuko kwao, usio bwana. Lakini all in all mazee, tuko ndani ya Nikki wa Kwanza Collection moja wa fulani hivi napiga mani anavalisha wasanii bwana, anauza mangoma kali makali. Kama unavyoona mwanangu Kelechi yuko ndani hapa. Sikasema acha tupige story basi na Kelechi, unajua ni mzee fulani hivyo, mambo fulani fulani. So tukiwa naye hakosi la kuongea. Gwi.
Wasemaje Tizo?
Njoo tupige story.
Mbona mambo mengi lakini.
Njoo tupige story basi. Njoo tupige story kidogo. Maana naona uko vizuri lakini, au sio mwanangu?
Cheki kiatu hapa.
Inakuwaje lakini?
Kabisa, niambie. Fresh.
Hali shwari kabisa.
Ale fresh kabisa. Wewe sio mwenyewe unaona.
Umevalishwa mwanangu na Nikki wa Kwanza.
Niki anafanya mambo. Yaani Idi yani sijaona nguo kali yani kama sio Niki wa Kwanza. Niki Collection. Hebu cheki. Bwi.
Bwi. Au sio bwana?
Ndio. Naona cheni za baki kidevuni.
Wasemaje bwana?
Ishara ya uzee.
Bwana. Hizi cheni bwana, ngoja. Hizi ni origi ile chama, ngoja. Mwanzo hii. Mbona kama naishuku?
Ona kama mimi naweza vaa mabati.
Bro.
Una kitu cha kupima tupime. Sasa hivi usikie ti, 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 ti.
Au sio bwana?
Bwi.
Au sio bwana?
Ndio.
Bwana, unajua Kelechi tumekuwa kuna watu ambao hawajui ile background ya Kelechi, wanajua kama labda Kelechi ni watu wa Nigeria ama Kelechi ni wa wapi. Yani wathibitishe kwamba Kelechi ni wa Diani. Na kipi? Mfano.
Kwa nini niwathibitishie? Ni vizuri wakijua kama mimi ni wa huko huko tu.
Uone kama sasa tulikuwa tunapea credit watu wengine.
Watu gani na mwanipea mimi?
Na ile kwamba yani sababu nakufanisha na watu wajua wazi wewe si wa huko.
Uzuri hawaongelei kuhusu mtu mwingine, ananiongelea mimi. Kwa hiyo fresh tu. Lakini home mazee ni Diani. Mi ni born Diani. Diani ndio nyumbani, au sio?
Bwana. Bwana sawa, unajua Kelechi of late kwa tukiongea kila siku tupata naye tunaongelea tu mambo za umbea, sijui kuhusu nani umesema hivi, umesema hivi. But today nataka kidogo tune different tuangalie muziki, mtu kwa Kelechi kimuziki unajua.
Ndio.
Sasa hii since watch album yako tumeona una push ngoma moja pekee yake ya Amkeni. Hiyo ndio inaenda sana, yani ngoma ambayo imefanya poa sana. Lakini mambo labda wengine wanauliza mbona ile ngoma haijachua video licha kwamba imeenda sana, na mbali na hivyo pia labda ina mpango gani, mbona umeweka sana video?
Sijaiweka sana kwa sababu niko katika swala zima la kusukuma album na sijasukuma hiyo peke yake. Unajua ili ngoma iende vizuri kwa mtandao wa TikTok, lazima uwe unafanya video za back to back.
Sure.
Sasa huwezi anyaanya yani kwenye ngoma nyingi, lazima ufanye moja uisukume ifike kiwango fulani, usukume nyingine. Sasa ndio maana nilisukuma Amkeni na sasa hivi nasukuma nyingine ambayo pia imeanza kupick vizuri kwenye numbers za TikTok.
Sio bwana. Bwana sasa Kelechi pia amekuwa ni msanii ambaye anapiga shows sana licha ya kwamba wajua kuna ile kwamba wasanii wetu huku tunategemea kwamba shows hizi miezi za mwanzo mwanzo Januari sijui Februari wako hakunaga shows. Lakini Kelechi tumeona anapiga shows sana. Hata juzi nadhani tu speak na hiyo last ulikuwa jukwaa moja na Ibra kama sijakosea kwa ile movie. Na labda siri ni nini mwana?
Siri ni mziki mzuri, hakuna mambo mengine mengi. Alafu siku zote ukijiamini na ukimtanguliza Mungu kwanza, kazi na sala. Ndio maana unaona yani niko napiga shows, japo watu wanasema nimeisha, lakini napiga show. Watu wanasema oh, mziki wangu haupendwi, lakini nikienda show watu wanaimba na mimi.
Anavua paka nguo.
Na kuna watu wengine wanaenda show maziwa wanaimba peke yao mwanzo mwisho.
Sure.
Unaona? Kwa hiyo kujituma, kufanya kazi, yani hakikisha yani una drop alafu na sala, utaona matokeo yake tu.
Au sio bwana? Hapo hapo kusema kwamba watu wanasema muziki wako sijui kama umeyumba ama umenyamaza. Sasa inakuwa sana uko Diani mzee. Mbona uko Diani sana watu wameweza kuona Nairobi?
Ni nyumbani. Kama vile walikuwa wakiniona sana Nairobi, mi wanaonekana sehemu nyingi sana mara nyingi. Tushagongana sana mitaa ya Bamburi huko sana.
Sure. Sana.
Tushagongana na anaitwa nani, Captain Nyota kwangu Nairobi sana, si mara moja sio mara mbili. Kwa hiyo mi kitu kimoja ambacho napenda kuona watu tofauti tofauti. Sipendi kukaa sehemu moja.
Bwana.
Na ndio maana leo utaniona niko Diani, niko sehemu gani, niko sehemu nyingine, kwa sababu sitaki yani niondoke hapa duniani hiyo yani sikufika hata sehemu nyingine ya watu wengine.
Aha.
Ndio maana napenda kutembea sana.
Sio bwana. So hiyo tofauti na ile watu wanasema kwamba Kelechi labda amehamia, kama amerudi Mombasa, sababu Nairobi kumemshinda.
Kwani kurudi Mombasa kuna shida gani? Si ni nyumbani?
Eh.
Kama tunaweza kuwa Nairobi na tukaja tukalasheshe Mombasa, sina maanisha Mombasa ndio kwenye burudani. Kuna shida gani nikirudi nyumbani?
Sasa so umerudi nyumbani ama umekuja tu kupiga ziara?
Hapana, sijarudi nyumbani na siwezi rudi nyumbani. Kwa sababu mimi sina makao maalum, yani sikai sehemu moja kama nilivyokuambia.
Sure.
Leo niko Diani, kesho niko Bamburi, nimerudi Nairobi, niko Uganda, niko Ethiopia, yani sina sehemu moja na sipendi kukaa sehemu moja.
Sio bwana. Eh, bwana sawa. Kelechi unajua ona kama yani kama kuna msanii ambaye amefanya collab nyingi sana, tukiangalia hata nje maybe Tanzania hapo sehemu nyingine umepiga collab na wasanii wengi sana.
No. Yeah.
Naongelea wasanii kama kina Nay, ushafanya nao wasanii kibao. Nikitaja hapa naona simaliza hata list. Tofauti na mtambo na umetokea wewe mwenyewe ambao ni Diani. Mbona iko hivyo mzee?
Kwa kusema kwamba eti sijafanya collab na msanii wa Diani,
Yaani tuseme yani sio nyingi venye watu wangetarajia labda na watu wa nje vile vitu kama hizo.
sijalielewa swali lako.
Na maanisha hivi Kelechi hujafanya yani hapa mtaani ni kwenu Diani, umekaa hapa Diani ndio kwenu kabisa. Lakini haujakuwa umefanya kazi nyingi na wasanii wa Diani. Kama nitakuweza kumbuka mimi labda mmoja ambaye nishafanya maybe yule msanii ambaye aliacha muziki na ile Akila peke yake nadhani kitu kama hicho.
Akila.
Mengine sijui maybe kama siko sisijui, sizifahamu vizuri. Mbona iko hivyo?
Unajua shida inatokea pale ambapo unafanya kazi na mtu alafu yeye mwenyewe yani hana malengo na ile kazi. Haya, tunaingia tunarekodi. Anayerekodi mwenyewe ameboeka, amesinywa, yani hajui after hapo hiyo kazi hata inaenda wapi. Unaona? Hajui, yani hana hata mpango wa kuifanya video wala vile atakavyoisukuma hajui. Sasa unaona panakuwa na changamoto kwamba unless ni ngoma yangu.
Oh.
Na siku hizi ni washindani sana. Mkifanya ngoma yako mtu akipata demo tu anaachia yeye. Unaona?
Oh, yeah.
Yeah, sasa inabidi mwanzo unaangalia. Alafu kwa sasa hivi mwanzo nyumbani wasanii kidogo sijawaona yani wakifanya mziki wala sijawaona wakijituma.
Diani sasa.
Umeona? Yeah, Diani. Kulikuwa na anaitwa nani huyu? Gucci Boy alikuwa ameshikiliwa nadhani kona to Europe, lakini bado pia kazi zake hatujaziona yani zikisonga.
Ucha. Sure.
Sijui ni management ama shida iko wapi. Alafu kuna nadhani huyo ndo kidogo Diani kidogo ndo anafanya kazi.
Alikuwa
Ama kuna mwingine?
wasanii Diani wako lakini sema sasa mimi mwenyewe pia.
Wewe unawajua majina? Kama nani msanii wa Diani?
Kuna msanii anaitwa Huda, unamjua?
Sasa Uda si ni mtu wangu wa karibu. Uda niko naye daily, hata sasa hivi nikimhitaji nitamuona.
Eh.
Ya Uda ni mtu wangu wa karibu, namjua yani.
Maybe kuna hizo kazi, kuna kazi kadhaa ndio mmefanya naye najua.
Hata kumwandikia wanamwandikia. Ni mtu yani napenda bidii yake.
Okay. Bwana sawa. Apart from that, turudi kwa stori zetu za umbea za mtaani. Juzi nikifanya interview kule mitaa ya wapi kule Mtwapa, kulikuwa na mwanangu fulani hivi wa kitambo, Ngenje Mtama, Kidis the Jembe.
Ya nani?
Kidis the Jembe ni msanii, ni msanii.
Huyo sio msanii.
Okay, sawa basi sawa nisikize. Basi mimi najua ni msanii kwa sababu najua nyimbo zake. Kamwale. Unajua ngombe ndio Kamwale?
Sio yake.
Haikuwa yake.
Haikuwa yake. Hiyo ngoma ya Chapatizo na yajua vizuri.
Ni ya nani sasa? Oh, haikuwa ya Kidis.
Hana ngoma Kidis.
Eh. Okay, sawa. Okay, sasa mimi nilijua Kamwale ilikuwa ni ya Kidis eh.
Na ni sinio peke yake, na sio yake, ni ya Chapatizo. Nenda pata time muoji Chapatizo atakwambia.
Okay. Okay, sawa. Sasa yule mwamba juzi alikuwa anasemaje kwamba Kelechi amefukuzwa Nairobi. Unaona?
Na nani?
Amesema Nairobi uko umewekwa. Unaona? Sasa yule mama alikuwa amekuweka mmekosana ndio umefukuzwa kwa Mombasa. Kidis the Jembe.
Captain Nyota unamjua?
Namfahamu vizuri si mwanangu.
Anajua kwangu vizuri sana. Muulize Captain Nyota ashaiona mama kwangu.
Sasa mjibu.
Unajua kwa nini mimi huwa napakazia sana watu ambao wanaongea kitu alafu hawajui wanachokiongea ni kwa sababu wamesikia kwa mtu.
Sure.
Ndio maana nasema kabla hujaropoka fanya utafiti, je, ni kweli hii story?
Sure.
Kuliko kuonekana mjinga kwa kuongea tu alafu watu wacheke basi.
Sorry.
At the end of the day wewe mwenyewe ni mpuzi kwa sababu ulichokiongea ni cha uongo na nilichokuambia mimi ni cha ukweli. Nani anaumwa hapo? Chako cha ukweli sio? Maana mimi haikiwezi niuma kwa sababu ni cha urongo.
Kwani.
Kwa hivyo bwana bado Kidis hana point kwangu. Bado itabaki hana ngoma aliyoifanya ikahiti.
Kamua Leo sio yake.
Da. So Kelechi hajashindwa na maisha ya Nairobi.
Haezi nishinda kabisa. Nimeishi Nairobi miaka mingi sana. Sasa maisha ya Nairobi yani haezi nishinda, na nimeishi nyumba za bei nyingi sana hata kuliko yanayokaa yeye huyo mjamaa.
Kwa sio bwana. Eh bwana sawa. Tofauti nayo kidogo tuone, wajua kid ati Kidis tena hapana Kidis. Kelechi ukiona mpaka juzi unatumika kwenye movies, unatumika kwenye performance ya ile kulaunch ile movie Mjadiani, na pale ambapo ni mbele ya gavana, alikuwa pale Gavana Chani. Ile inaonyesha kwamba Kelechi ni msanii mkubwa sana within Kwale pia, ama tuseme kaunti ambayo anatokea mwenyewe. Unadhani serikali ama tuseme tu serikali ya Kwale inatendea haki sana Kwale?
Huenda ikawa inatendea haki, ila kuna wale watu ambao wanafaa pia kupata hiyo njia hawaipati, kwa sababu kuna watu ambao wamekaa na wakasemekana kwamba bila kupitia hawa basi jambo fulani haliwi.
Sure.
Kama cartel, wanaitwaga cartels, eh? So nina imani hata hapa cartels wako ambao wanafanya watu wengine ama watu wenye talanta wengine hawafikiwi kama hawajawafikia hao watu.
Oh.
Ndio maana unaona siku zote magovernors wako na wanasema wana support talent, lakini wana talanta wako ila talent hazionekani. Ni kwa sababu ya hizo cartels.
Sio bwana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu nadhani hata kushafunguliwa mpaka studio ya Kwale Studios ambayo ilikuwa ni faida kwa wasanii wote wa Kwale County. Hivyo ushaifika mwenyewe, ushatembelea kwa studio?
Kimimi ambaye nafanya vizuri hapa Diani, Mdigo hapa hapa Diani, kiukweli mimi sijajua hilo swala.
Kama kuna studio ya Kwale.
Yaani wewe ndo waniambia. Kama ipo mbona hujapeleka msanii?
Kupeleka msanii vipi yani?
Sasa si wewe blogger na unajua kwamba kuna studio na msanii anaweza fika. Wewe una wasanii unaotaka kuwa support?
Sasa mimi kweli yani Kelechi hivi, yani kazi yangu mimi nichukue msanii nimpeleke studio, ama unamaanisha nini?
Wewe si una support sana?
Sana tu.
Basi support pia. Kuna watu hawana uwezo wa kurekodi na wanajua huyu ni msanii mzuri, mpeleke studio akarekodi.
Lakini ya bure ile ya Kwale nisikia hivyo.
Ni sawa, ni bure, kwani unataka akalipe na hana kitu? Ah, Tizo bwana, unaniangusha. Kuna wasanii wengi huko wana vipaji ila wanashindwa na hela ya kurekodi.
Oh, ndio nasema ni ya bure ile. Ile ni
Ndio hiyo sasa, wewe wafaa umshike mkono, unajua na imani unajua wasanii wengi. Kwa sababu wewe umekaa huku sana kuliko mimi.
Sure.
Mimi nimezaliwa huku lakini huwezi amini nilitoka huku nikiwa class 4.
Oh.
Kutoka class 4 hata mpaka kuna watu yani wakiniona wao wanashindwa, huyu mwamba bado yuko. Kwa sababu nilitoka kitambo sana, ndio maana kuna vitu vingine sivijui. Sasa ukiniona nimerudi huku ni kwa sababu yani nataka kujua hata nyumbani yani kunakaa vipi, kwa sababu ni muda mrefu sijakuwa huko.
Sio bwana. Bwana sawa. Lakini sasa tuseme labda una mpango basi wa kusupport vijana wa Diani.
Mpango huko na mpango wa kusapoti lazima kuwe na njia maalumu ya kufanya hayo mambo.
Sure.
Sasa hata mimi yani najaribu yani nitafute njia ya kupatana na viongozi wetu, tujue hasa swala la sanaa. Tukiachana na movie, unajua movie ndio ni sanaa lakini pande nyingine.
Kwa nyingine.
Hili swala la wanamuziki linaangaliwa vipi?
Bwana.
Kwa sababu ukiangalia kama pande za town kule kuna ma Little Theater, kuna ile nyingine kule kina Kalamoto wanaendaga inaitwaje?
Si hayo jina linanitoka. Hapo utakujuza unafanya nini kivyaraka. Hiyo jina limenitoka kidogo.
Hata mimi nitoka, lakini nadhani hapa pia iko ama
Kwale.
kunao ukumbi wa sanaa
Kwale ni gani? Labda hapo culture mzee, huko huko Kwale County sasa. Huko Kwale headquarters.
wale kwenyewe, ila hapa hivi hamna.
Sijaiona hapa. Mimi sijaiona mimi binafsi.
Na tumekuwa na magavana kila siku wanaenda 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 wakirudi, sio?
Tu kama hizo sasa.
Kuna vitu vingine vinafaa viangaliwe hasa hapa kwetu nyumbani.
Okay.
Swala kama hilo, sanaa ni kitu ambacho kinaleta manufaa. Sasa hivi Tanzania nadhani wanakatwa sana matax kina Diamond, kuna Basata, kuna sijui nani. Nadhani hapa Diani tungeonesha mfano hata wa kuigwa Nairobi na hata Mombasa, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tunaweza vifanya huko.
Sure.
Ukiangalia vipaji vingi vimetoka Kwale, kina Chikuzee au wasanii wazuri wazuri wanaenda wanapotea kwa sababu hakuna sehemu ambayo imetengwa ya wasanii.
By the way. Sio bwana.
MCSK iko Nairobi, Kwale Kama county na nini.
Yeah. Nini?
Yeah.
Kweli kweli. Bwana sawa, bwi swala kichokozi lingine. Juzi ukasema huwezi mpost Susumila mpaka yaishe. Kwa nini mwana?
Kwa sababu sijui kwa nini ananichukia na ananichukia. Na sijui kwa nini.
Kudhihirisha kwamba nakuchukia nini?
Yeye ndo niko sure yeye ndo anatoaga majina yangu kwenye kila show.
Hiyo ni mpya mzee.
We ushainiona, mwisho kuniona mimi katika hizi show ambazo show yote ukimwona Susumila ako ndani, ushainiona kwa hiyo show miaka mingapi iliyopita?
Oh, so yeye ndio anatoa majina yako.
Of course. Kwa sababu ile list wanaandikaga wenyewe. Kama si Gates ni Susumila, wanapitisha ile list inatuma. Na ni watu wako wa karibu. Acha kusema wa.
Sana tu. Ah no, najua lakini keki ni watu wangu but sasa masuala kama sasa mimi naingilia.
Kwa sababu kuna mmoja sitamtaja huyo presenter aliniambia, bro, mimi nimejaribu kukuweka katika hii show lakini siwajua jamaa.
Oh.
Hiyo kauli wewe unaipimaje? It's obvious it's gonna be like that, right? Hata tukija kuna wengine wanakuambia tunajaribu. Kwa hiyo hata wakijaribu kuna jamaa tu akipewa ule uongozi tu hivi, wao kazi yao ni kusema huyo hapana, huyo hapana, huyo hapana, huyo hapana.
Oh, wao ndo wanaamua.
Ehe. Sio kwamba eti ni talanta inaamua, kuna waamuzi. Ndio maana mimi nikasema kuna mtu atasema kwamba nampakazia sana, ila anachangia yani kwa kufa kwa vipaji vingi sana. Sasa hivi hata anaitwa nani udogo? Bawaziri.
Waziri ya.
Dogo mkali sana, mavideo makali bongo nini.
City boy ya.
Wezi hajawahi hata kupewa chance yani.
Ako Germany.
Mwanzo ule ndo alichukiwa kitambo sana yani.
Jamaa piga zake
Ilibidi hata achane na muziki sasa.
kwa Germany.
Afanye mambo mengine. Kwa sababu gani? Tuna yani sijui kama tunafanyiana yani sijui kitu sisi wenyewe kwa wenyewe. Ila ni kitu kingine hakina mpango sana.
Ah. Bwana sawa. Bwana sawa, tuende kidogo nje ya mziki na kila kitu, angalie juzi ukipost kitu pale kuhusiana na brand fulani hivi ya no, nadhani ni simu fulani hivi eh. Unajua sisi kuna vitu tunajua Kelechi hapa yuko karibu na kuchukua deal ama tayari sasa ni deal. Ulipost kuhusiana na Camon 30 series ya Tecno nadhani.
Yeah.
Afu kaongea vitu vitu lakini hukueleza fresh. Ina maana kwamba jamaa chape wa ambassador tayari amekoje?
Sasa wewe mimi nitapostije matangazo kwenye ukurasa wangu kama hakuna deal?
Kwa hivyo sasa ni official wewe ni ambassador wa
Diani movie niliposti kulikuwa na deal. Yaani hatuwezi posti matangazo ya kitu kama hakuna biashara katikati.
sio bana.
Mimi nilisema tusipigiane simu kama hakuna biashara. Yaani wewe ukiniona nimeposti matukio, ajua biashara.
Au sio bwana? Bwana sasa mimi naona Kelechi namalizia na kwa sababu sasa sitaki maana kidali. We bwana nakubali. Hizo coming projects za kwako ambao mbali na hizo videos ambazo umesema unafanya video za album yako bado unazifanya moja moja. Kuna mwanangu juzi aliachia album yake hapa. Echo.
Eko.
Nadhani pia ni mmoja wao kwenye hizo unakuta ngoma ulifanya na Echo. Nadhani inaitwa Zoom hiyo ngoma. Nilisikia ile ngoma ile album ilikuwa ndani ya link kwenye site, tuseme site ambayo mpaka ulipie ndio uisikize. Tofauti na album zote zingine. Unazungumziaje hilo swala?
Ni swala zuri, ni mfumo wa biashara. Kwa sababu kama hamwezi kuja kwenye show basi nunueni hata ngoma. Kwa sababu kuna mashabiki wako busy sana, yani wako busy kuliko sisi wasanii. Kwa hiyo kama wako busy wapewe urahisi wa kupata kazi. Na ule ulikuwa wamejaribu kuwarahisishia, haina haja waje kwenye show wala waje studio wasikize ngoma, kuna sehemu mweza kuzipata. Ndio wakafanya vile, ni biashara, sio kitu kibaya. Hata mimi nina mpango wa kufanya vile. Nilikuwa natafuta mtu ambaye atanitengenezea hizo design, kwa sababu mimi na mambo mengi, yani hata sina muda wa kutengeneza mimi mwenyewe.
Sure.
Yeah.
Sema sasa ukiangalia hivi mashabiki wetu wa Mombasa hapa wana tayari kweli?
Mashabiki wa Mombasa wanunue. Walionunua zile nyimbo za Echo wengi wanawake wa Arabuni. Wengi.
Wanawake Warabuni. Wakati kubwa anasema watu wa Western wao sema no.
Wamama wa Arabuni. Inaweza ikawa watu wa Western na wamama wa Arabuni.
Oh.
Lakini eti Mombasa mastaa wengi, mashabiki ni mastaa kuliko wasanii.
Ah, bana.
Yaani wanajua kutuliko sisi. Na wasanii umo umo ndani wao wenyewe, lakini hawajaitwa ngoma.
Au sio bwana? We.
Mashabiki wana shida, wana yani Yani unaweza fikiria mtu ukimweka kwenye jukwaa anaweza fanya unachokifanya.
Wanashindana na wasanii sasa. Mdomo tu.
Mdomo tu kibao sana. Lakini wakiingia kwenye comment section watasema anaongea sana kuliko wao. Ila mashabiki.
Au sio bwana? Bwana sasa tumalizie na hii Lechi, ongea na wasanii basi wa Mombasa.
Wasanii wa Mombasa bwana, tujitumeni, tupigeni kazi. Na ikiwepo yani ulazima, tuweni na umoja. Sawa, eh? Kwa sababu at the end of the day nikipotea mimi hautakaa sana kwenye game, hata wewe utapotea.
Au sio bwana?
Ila tukishikana mikono na imani tutaweza yani kuamsha kila kitu ambacho sio Diani, yani Mombasa nzima tunaweza kuiamsha.
Au sio bwana?
Ila kama itakuwa yani tunaekeana chuki, mimi nafanya kazi lakini wewe uko radhi uonge upuzi huko, nionekane sifanyi kazi, nionekane mimi ni mvivu, utaniharibia kwa huyu, utaniharibia kwa yule, utaniharibia kwa yule. At the end of the day ukiharibia zaidi ya watu watatu, kuna kazi kweli hapo? Kwa sababu hata wewe huwezi pewa kazi, maana wengi wanasema nataka nikuweke wewe na wewe na wewe, lakini wewe kama ushaharibia hawa wawili, wewe peke yako huwezi yekwa, kumaanisha hapo show hakuna tayari.
Kuna.
Kwa hiyo wanaharibu soko wenyewe. So cha msingi yani tuweni tuna umoja, na nina imani yani kuna vitu vingi sana vitabadilika. Mi sina beef na mtu. Sina beef na mtu. Mi nabongaga ukweli tu.